Kilichopita nilikuwa nimeshughulikia maudhui. Katika kipindi hiki nitashughulikia sifa za wahusika na umuhimu wao. Lakini mwanzo kabisa kuna kipengele muhimu ambacho nitashughulikia ambacho ni umuhimu wa anwani, umuhimu na ufaafu wa anwani katika hadithi hii. Hadithi hii ina anwani Mapenzi ya Kifaurongo. Tunajua kuwa kifaurongo ni aina ya mmea ambao hujikunjua, na mmea huu unapoguswa hufanya nini? Hujikunyata. Tunaona mapenzi ya Penina kwa Dennis yalikuwa mapenzi ya kifaurongo. Tunaona kuwa Penina alimpenda Dennis kwa masharti. Tunaona kuwa wakati ambapo Dennis alikosa huduma kwa Penina, wakati ambapo Dennis alikosa pesa na kazi, Penina alimfukuza Dennis na kumweleza Dennis nyumba yake aione nini? Paa. Hapa tunaona kuwa Penina alipokosa pesa na mtu ambaye